Sajili zilizopita za Young Africans ilikuwa kama moshi wa mishikaki, inanukia tu ushibi, lakini safari hii ni safina lile la Noa lile au Nuhu, mnasubiri gharika. Peter Shalulile Yanga ni kuli kumbebesha tenga la nyanya, kuli kwenda kumbebesha tenga la nyanya. Kazi ni ndogo kwa sababu Shalulile tutafahamu ni mshambuliaji mwenye heshima Afrika. Usajili tuliofanya Yanga ubingwa wamechukua.
Yaani katika msimu wa 26 27 wengine wanafanya sajili pia kwa.
Sababu washachukua ubingwa. Hawa sasa hivi wamerudisha kikosi cha miruzi. Timu yao ikicheza itakuwa ni pepe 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 kwa sababu ya ile quality ambayo wameitengeneza.
Karibu sana mwanamichezo, nipo na kocha Zuberi Mkalaboko hapa Superdome Masaki. Jambo kubwa la Young Africans, mkutano mkuu pamoja na uchaguzi ndipo pahali ambapo unafanyika, lakini tutazungumzia yale ambayo yanaendelea kunako klabu ya Young Africans hasa hasa kwenye eneo la usajili. Je, ni mahitaji sahihi kwa Young Africans? Kocha Zuberi atatuambia. Kocha Zuberi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko njema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Usajili uliofanyika kwa Young Africans katika msimu huu wa 26 27, kwa upande wako unaona ni mahitaji sahihi kwa upande wa Young Africans? Jezi nambari 6 tayari imeshatambulishwa. Ukisikiliza mazungumzo ya Engineer Hersi ni kama pengine ana matumaini makubwa kuhusiana na Ngoma, pengine atakuja kuwa mbadala wa Khalid Aucho.
Usajili wa Yanga msimu huu kama safina, wanasubiri gharika ili liendelee na safari, sio mashua ama jahazi litegemee demani. Maana yake ni nini? Moja ya sajili ambazo wamezifanya msimu huu Young Africans, tunasema sio ule moshi wa mishikaki, unanukia tu ushibi. Unajua sajili zilizopita za Young Africans ilikuwa kama moshi wa mishikaki, inanukia tu ushibi, lakini safari hii ni safina lile la Noa lile au Nuhu, mnasubiri gharika. Wameleta watu ambao wanaweza kuisaidia timu kutoka kwenye mazingira madogo kwenda juu. Kwa nini? Wamefanya tunasema ni proper statement signing, kupata wachezaji ambao wenyewe tu unaweza ukawaelezea bila kutaka kuwaona wajieleze, kwa sababu wamekuwa na form, wana uzoefu mkubwa, wanatoka timu ambazo mara zote tumekuwa tukikosoa. Mimi mara nyingi nimekuwa nikisema hao wanahitaji kupata wachezaji ambao wana profile za ushindani barani Afrika. Leo unamzungumzia Fred Ngoma, mchezaji ambaye kacheza nusu finali Federation. Kwa maana si mchezaji ambaye akisajiliwa unategemea akosee, na akikosea utashangaa. Lakini kuna sajili zingine anasajiliwa mtu mpaka muone itakuwaje, kitu ambacho nadhani msimu huu wamefanya hilo. Nafikiri umeona pengine hata Shalulile ilipita ni aina ya sajili ambayo tunasema statement signing. Unasajili mchezaji ambaye unategemea alete tofauti, na ndio maana nikasema kwa mtindo wao usajili wao huu ni safina. Ni kama safina, kwa sababu safina mara zote wanafahamu lenyewe liliandaliwa kukabiliana na gharika. Kwa wanakaribiana na gharika, kukabiliana na gharika la NBC, CRDB, hiyo CAF Champions League na michuano mingine yote ambayo wao wanaitazama katika timu yao. Sasa hapo ndio mahala ambako nadhani panaonesha namna gani timu yao wameiboresha msimu. Unaweza kuona pia hata kwenye sura ya budget imehama hii timu zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka, kwa maana yake zaidi ya bilioni 13 kutoka bilioni 10 kwenye gharama nzima ya timu yao. Kwa hivyo hiyo ndio eneo ambalo mimi natazama usajili wao msimu huu unasibisha na safina. Ni safina.
Lakini kocha, namna ambavyo Young Africans wamefanya usajili mpaka hivi sasa, bado wanatuambia kuna wachezaji wengine wanakuja, pengine unaona bado Young Africans kuna uhitaji?
Nadhani kwa sababu moja kitu ambacho timu yoyote duniani inataka kuwa na ubora kila maeneo, kuwa na ubora kwenye ushindani ambao mara zote panaiongezea nguvu timu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao. Ndio maana unaweza kuona hata rais wao Mhandisi Hersi anasema kwamba bado tunahitaji kuboresha, na kwa sababu wana nafasi ya kufanya hivyo, nadhani itakuwa bora zaidi. Unajua wanapoiboresha timu kuwa ya kiushindani zaidi, maana yake mnakuwa mko tayari kushindana. Lakini ukitengeneza timu ambayo haina ubora wa ushindani, tafsiri yake unawekea ugumu kushindana. Ndio maana nikasema kwa mfano sajili zao za msimu uliopita ilikuwa harufu ya mwisho wa mishikaki, mshibi. Kweli mmesajili wachezaji, lakini wanachokwenda ku display sio kile ambacho kila mmoja amekitarajia. Kwa hivyo unaweza kuona hayo ndio maeneo ambayo unaona utofauti wa usajili wao msimu huu ambao mimi naunasibisha kama safina. Safina, safina, unajua ukubwa wa safina ndio kitu ambacho nakiona.
Lakini vipi kuhusu Peter Shalulile? Kulikuwa kuna mijadala mingi kocha, pengine umri wake, alikotoka, ameachwa na kujiunga na Young Africans, watu wanatazamia kama bado haujakizi yale mahitaji ambayo Young Africans pengine na malengo yake ya kufika robo finali kule klabu bingwa.
Peter Shalulile Yanga ni kuli kumbebesha tenga la nyanya. Kuli kwenda kumbebesha tenga la nyanya. Kazi ni ndogo kwa sababu Shalulile tutafahamu ni mshambuliaji mwenye heshima Afrika, ana uwezo mkubwa. Kilichokuwa kinampa ugumu Mamelodi Sundowns, ubora wa Mamelodi Sundowns ndio anafanya Shalulile asipate nafasi kubwa. Sio Shalulile hana uwezo wa kuweza kusaidia Young Africans, ama hapa kwetu anashindwa kucheza kwa ubora. Ndio maana nikasema huyu ni kuli kumbebesha tenga la nyanya. Kazi nyepesi kwake, kwa sababu tenga la nyanya hata kuna namna ya kushika ni rahisi.
Kwa hivyo nini ambacho nakiona kutoka kwao? Ni upande wamepata mchezaji bora ambao kwa atawasaidia. Unajua kuna maeneo wachezaji anakosa nafasi tu, sio bora. Wewe ukipata kumtumia vile ambavyo anahitajika kusaidia na kusaidia, na sitoshangaa Shalulile akiwa mfungaji bora na akavunja rekodi nyingi hapa kwetu.
Hutoshangaa.
Sitoshangaa kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na yeye ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutumia nafasi vizuri, kitu ambacho pengine ikawa ni maajabu makubwa. Lakini Shalulile ni mchezaji mkubwa na anakuja kwetu hapa kama mfalme na lazima apokewe kwa uzito kwa sababu ni mchezaji mwenye ubora. Hatukuwahi kusajili ligi hii mchezaji mwenye profile kama Shalulile. Kuna wachezaji walisajiliwa hapa wakakua kutokea hapa, maana yake tuliwaumua hapa kama na Amira kwenye maandazi, lakini huyu anakuja ni mkate wa boflo. Shalulile ni mkate wa boflo. Unatoka ukija tu kama kwenye chai ya maziwa utakuja chai ya rangi wewe. Lakini wachezaji wetu wengine hapa ni kama maandazi, tunawaumua wenyewe, ndio akina Mayele ndio anakwenda anaonekana huko mbele. Kwa hivyo Shalulile anakuja hapa kama mkate wa boflo. Tayari kila kitu yuko nacho, na moja kitu ambacho Yanga wanakwenda kunufaika nacho ni kwenda kumtumia vile wanavyotakiwa, kwa sababu huku atapata nafasi. Mtu akitoa mfano kwamba oh, mbona Mamelodi hachezi, Ushaini alikuwa anacheza, huyu Maema alikuwa anacheza, lakini huyu na hapa mbona kwetu tunawategemea wanaonekana wachezaji bora zaidi.
Hapana.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kupata nafasi tu, aoneshe kile alichokuwa nacho. Na sitoshangaa kwa sababu anakuja akiwa mshambuliaji mkomavu, anaweza kuonesha ubora na hasa anapopata nafasi zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nataraji kutoka kwake.
Na wengine wanatazama ya kwamba Young Africans anafanya sajili za wachezaji waliofanya makubwa. Tukiangalia Albert Kangwanda ni MVP ligi kuu ya Zambia. Wanatazama kwamba Young Africans kuwa na wachezaji ambao wana profile kubwa pengine itakuwa ni mtihani mzito kwa mwalimu.
Ndio kitu rahisi, mwalimu yote anapenda kufanya kazi na anaweza kuifanya kazi kwa urahisi. Yanga kusajili wachezaji wenye profile kubwa ndio kitu bora zaidi, kwa sababu wanakwenda kufanya kazi na watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kumleta mchezaji ambaye unaanza kupambana kumjenga apambane. Hii ni timu ambayo ni ubingwa, timu ambayo inashinda kuchukua vikombe kila mara. Kwa hiyo inahitaji wachezaji ambao wanaivusha pale inapokwama. Hawa Yanga wanahesabu ya CAF Champions League ndani ya NBC wamemaliza. Sababu kama safari Yanga ubingwa washachukua.
Safari hii
Usajili tuliofanya Yanga ubingwa wamechukua.
yani katika msimu wa 26 27 wengine wanafanya sajili pia kwa
Sababu washachukua ubingwa. Hawa sasa hivi wamerudisha kikosi cha Miruzi. Timu yao ikicheza itakuwa ni pepe pepe pepe, kwa sababu ile quality ambayo wameitengeneza ni mwendo wa miruzi, kwa sababu ni quality ya timu. Na tunasema kwa sababu tutaona ligi itakapoanza, na unaangalia aina ya sajili wanazozifanya zinajadilika. Unajua kwa sajili mchezaji ambaye mnamjadili ubora wake, hamjadili kasoro au mna hofu kwamba ubora wake pengine msiuone, tayari ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine anasajiliwa mchezaji tunasubiri tumuone kwa sababu hatumjui. Lakini nani ana hofu ya mchezaji kama Shalulile? Nani ana hofu ya mchezaji kama Fred Ngoma? Kila mtu anamjua, kila mtu anamueleza vile anavyomuelewa. Hey, hiyo ndio football na signing ambazo tunaita statement signing.
kocha wamefanya usajili pia wa mchezaji ambaye anatoka nje ya mipaka ya Afrika, Ibrahima Tule. Watu wanatazama kwamba wachezaji wengi ambao wanatoka ligi za nje mara nyingi huwa wanafeli katika ligi zetu hasa huku Afrika kulingana na mifumo ya kisoka. Wewe unaona nini kwa Ibrahima Tule?
Tumuone. Watu wamezoea kuona kufeli, sasa inabidi tumuone akicheza atafeli. Ila kuanza kusema atafeli wakati hatujamuona tutakuwa sasa kama watu wachawi. Tumuone acheze ligi yetu atafeli. Hicho ndio kitu ambacho nadhani tusubiri tuone. Mimi nadhani kubwa ni kumpa nafasi na kumuona. Lakini hawa tuliowaona mbona tuwajadili? Naye mjadili Shalulile, naye mjadili Fred Ngoma. Ni kwa sababu tumeona tunawajua. Sasa na yeye tumuone akicheza ili tuweze kukosoa. Kukosoa bila kumuona nafikiri tutaingia kwenye utabiri sasa. Kama marehemu Sheikh Yahya. Haitaki kuwa hivyo. Haitaki kuwa hivyo.
Tusubiri kuwaona.
Tusubiri kuona, tusubiri kuona.
Kocha, tupate na wasaa pia wa kuzungumza kinachoendelea hapa Superdome. Mkutano mkuu kwa upande wako umeuonaje kwa siku ya leo kwa klabu ya Young Africans?
Kwanza Yanga wanaonyesha ukomavu wa mipango kupitia mkutano wao. Wanazungumza budget ya msimu uliopita na budget iliyokuwa msimu huu, wanaonesha mapungufu na mahitaji kwenye budget, wanaita nakisi. Wanatuonesha mipango ambayo iko wazi. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwao ni uwazi wa malengo. Unajua kwenye taasisi moja ya kitu ambacho tunakiangalia ni goals, uwazi wa malengo. Wana malengo gani? Timu yao inatoka eneo moja kwenda nyingine. Hapo ni kwenye maeneo ya kifedha. Lakini wanaonyesha uwazi wa utawala. Timu yao wameangalia mfumo wa mabadiliko ya katiba, wanahitaji kuwa na taasisi imara. Taasisi imara lazima iwe na mfumo imara kwa ndio muundo wake kikatiba na hata uwajibikaji wa kiutendaji. Kwa hivyo ukiangalia haya yote yanaonyesha namna gani ambavyo timu yao inakwenda kujijenga siku za usoni. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nakiona kwa Yanga na ubora ambao mimi nadhani utawajenga siku za usoni. Hapo ndo tusubiri kuona, lakini wameonyesha ukomavu sana.
Wametangaza bajeti ya msimu wa 26-27 takribani bilioni 36, lakini katika maingizo au katika mapato inapungua kama bilioni 15 takriban. Hii imekaa vipi kocha?
Budget ni makadirio, nafikiri watu waelewe. Unapoweka budget unakadiria, mimi nahitaji kwa msimu nitumie hivi, Lakini kwenye vyanzo hivi, lakini katika vyanzo vyangu unakosa chanzo hiki. Kwa hiki chanzo hiki nikipate nikifikia hivi. Kwa hiyo budget ya bilioni 34 hiyo, hata kama ikipatikana 30, budget ni makadirio. Kwa hiyo wanakadiria watumie bilioni 39. Sio kutoka bilioni 29. Lakini moja kitu ambacho kitawabeba manake ni vyanzo vya mapato vitakavyofikisha bilioni 39. Lakini wanaonesha ni maeneo gani ambayo tuna wasiwasi. Lazima uoneshe kwenye budget. Gap. Budget gap. Wanasema wameonyesha mwanya kwenye budget yao. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wayaelewe haya kwamba budget ni matarajio. Nikipanga budget yangu sio nacho natarajia nitafikia level hii, then ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Ndani napata taarifa kwamba Engineer Hersi tayari ameshapita na kuwa mwenyekiti wa klabu na rais wa klabu ya Young Africans. Pengine una la kusemea kuhusu hilo?
Anaaminika, wanamwamini. Hersi Dobi huwezi kumsimamia kupiga pasi. Hersi Young African kama Dobi asimamiwi kupiga pasi. Hamna mtu anayemsimamia Dobi kupiga pasi. Wewe unafuata nguo zako tu. Tena Dobi huyu wa dry cleaner ambaye ameaminika na wana haki ya kumwamini kwa sababu afisa huyu wa FIFA kafanya mageuzi makubwa kwenye muundo wa timu yao, kuanzia utawala kausimamia vema, biashara kasimamia vema, lakini ukitoka hapo kasimamia vema masuala ya uwekezaji kwenye idara ya ufundi. Tunaona wana timu za vijana wanazitanabaisha wazi. Huu ni ukubwa katika mpira na uwekezaji ambao unaonekana una maono ya wazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko wazi kwake na nadhani ni kitu cha kukubali bila shaka.
Shukuru sana kocha.
Asante sana. Sasa imekaa vizuri. Kata sasa tupandishe hapo.